Haile Selassie akiwa na umri wa miaka 13 tu alipewa ukuu wa mgambo. Wakati siku hizi kijana wa miaka 30 bado anakula kwao. Haile aliaminiwa kwa sababu ya akili nyingi, ingawa kila mtu ana akili isipokuwa tumetofautiana matumizi. Kuna anayetumia akili zake kuzalisha matatizo na mwingine anazitumia kutatua matatizo. Haile alitumia akili kutatua matatizo, ndio maana mwaka 1947 UK ilipopigwa na ukame alitoa msaada wa paundi 1000. Alipofikisha umri wa miaka 28 alipewa ufalme wa nchi. Marastafari wa Jamaika na duniani kote wakasema huyu ndio yule Masihi aliyetabiriwa kuja kuitoa Afrika utumwani, tumwenzi. Wa Ethiopia wakasema huyu ndio yule kibaraka wa wazungu, tumuue. Mwaka 1975 wakamkamata na kisha wakamfungia ndani ya chumba kidogo chenye giza totoro kabisa. Baadaye walimuua kama mende na mifupa yake ilikuja onekana baadaye sana, tena ikiwa imezagaa chooni kwa sababu nabii hana heshima kwao. Haile Selassie aliyezaliwa Julai 23 mwaka 1892 huku Ethiopia kama Tafari Makonnen alitawazwa kuwa mfalme mwaka 1930. Ufalme wake ulitabiriwa na Marcus Garvey takriban miaka 10 iliyopita baada ya harakati zake za kuwakomboa watu weusi kugonga mwamba na yeye kuishia jela na kutimuliwa nchini Marekani. Garvey ni mkushi aliyeishi Jamaica. Marcus aliamini ukombozi unaanzia kichwani na sio mdomoni. Akawashauri watu weusi huko Marekani kuanzisha miradi itakayowapatia kipato na heshima badala kukalia kulialia kama vile hamnazo. Wakaanzisha makampuni ya uchapaji wa magazeti, migahawa, vituo vya afya, mashine za kufua nguo, kumbi za mikutano na shirika la meli lililoitwa Black Star Line mwaka 1919. Dunia ikaamini kumbe mtu mweusi ina ubongo bwana. Marekani wakaona haya manyani yanakuja kwa kasi sana, hebu tuyavuruge usemi ili yasielewane. FBI ikaingia kazini kwa vuruga. Tena walitumia watu weusi kuwamaliza weusi wenzao. Zengwe likaanzia kwenye ununuzi wa meli. Mweusi aliyetumwa show akawapiga mara sita zaidi ya bei halisi na kuwaletea meli mbovu ambazo zote zilikufa. Ikaonekana ni mchezo wa Garvey kwa hujumu wenzake. Akatengenezewa kesi na mwaka 1925 akaenda jela, lakini mwaka 1927 aliachiwa kwa msamaha wa rais na kutimuliwa nchini. Garvey akanyosha mikono na kutabiri ujio wa Haile Selassie. Ndio maana kuja kwa mfalme Haile Selassie ilikuwa ni faraja kwa Garvey na wafuasi wake mpaka kuanzisha movement ya Rastafari kutokana na majina ya Rastafari. Imani yao juu ya Afrika ni kubwa. Wanaamini hata Yesu alikuwa mweusi, ndio maana alivyotaka kuuawa alikimbilia kwa ndugu zake Afrika. Biblia pia iliandikwa huko Ethiopia, tena kwa lugha ya Kihabeshi, na ile bustani ya Eden ambako Adam na Eva walimzingua Sagod wakatimuliwa ilikuwa Afrika. Ndiyo maana huwa nasema mwanamke ni kiumbe pekee aliyekutana na shetani live pale Eden. Sasa huwezi kujua waliongea nini zaidi. Hivyo unatakiwa kuishi naye kwa akili sana. Ukijichanganya tu unaliwa kichwa. Adamu alijichanganya bwana, si wakatimliwa Edeni. Dhambi haikupi muda, ukikosea inakuadhibu pale pale. Lakini pia Haile Selassie ni kitukuu cha Mfalme Suleiman, yule aliyeomba hekima akapewa utajiri wa akili, mali, wake 700 na michepuko 300. Hekima za Suleiman ziliwavutia watu wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Hata Malkia wa Sheba kutoka Ethiopia alisema ngoja nikajionee mwenyewe, maana vya kusimuliwa havinogi. Malkia kasafiri mpaka Yerusalem, akaonana na mfalme live, akauliza maswali magumu yakajibiwa kiulaini. Malkia kamzimikia mfalme, kisha wakapeana zawadi mpaka zote. Malkia karudi Afrika na kitoto kichanga tumboni. Unajua ukiona binti amekukubali, jua una vitu viwili, akili au pesa. Hakuna binti anayekubali zero brain hata kama yeye ni zero brain vile vile. Malkia alimzaa Meneliki, yani son of Wise, ambaye alikuja kuwa mfalme wa Ethiopia. Ni katika mlolongo huo ndiko Haile Selassie, Simba wa Yuda, alikochomokea. Marastafari wamejitoa kupambana na hila za wazungu au Babylons, kuitumia Biblia vibaya kwa lengo la kuwatumia weusi. Wazungu bwana wanatumia ile habari ya Ham, baba wa watu weusi, alivyochungulia uchi wa baba yake Nuhu baada ya mzee kupiga gambe na kupoteza ramani, akalaaniwa. Ukweli ni kwamba sisi hatukulaaniwa. Alilaaniwa Kanani. Kibiblia kuchungulia uchi wa mshua ni kutembea na mke wake. Tusome Mambo ya Walawi 20 mstari wa 11 jamani. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake.
Kumbe Ham alilala na mke wa Nuhu, yani mama yake mzazi, wakamzaa Kanani. Nuhu akamlaani mtoto Kanani kwa sababu alikuwa kizazi cha dhambi. Asingeweza kumlaani Ham kwa sababu alishabarikiwa na Mungu. Maandiko na raha zake bwana. Na ukitaka kujua laana ilivyo watafuna uzao wa Kanani, angalia watoto wake waliishi wapi. Hawa waliishi huko Sodoma na Gomora, walikokula mpaka visivolika, na hasira ya Mungu ikawaka juu yao. Hawa hawakuja Afrika. Na kama unavyojua mabifu ya Wakanani na Waisraeli yaliendelea mpaka enzi za Yesu. Yesu aliwaita mbwa. Si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ni majibu ya Yesu kwa yule mama Mkanaani aliyeomba rehema. Kumbe wa Afrika si uzao wa laana. Sisi watoto wa Kushi, Misri na Futu. Sisi ni makushi je, hatari sana. Rastafari anaamini Ethiopia ni nchi ahadi. Ndio maana wakoloni walishindwa kuitawala. Mwaka 1935 Italia ilipoivamia Ethiopia kwa mara ya pili, ilimbidi Haile Selassie akimbilia Uingereza kujipanga upya na alirudi madarakani mwaka 1945. Huyo ndio Simba wa Yuda. Halafu Msela alikuwa kichwa sana. Aliwahi toa hotuba moja matata sana kipindi yuko uhamishoni mpaka dunia ikaungana naye kumtwanga Mussolini aliyekuwa ameikalia Ethiopia. Alisema, mbali na ufalme wa Bwana hakuna taifa hapa ulimwenguni ambalo liko juu ya lingine. Leo ni sisi, kesho ni wewe. Ilikuwa ni mwaka 1936 pale Umoja wa Mataifa. Gazeti la Times lilimuita mwanaume wa mwaka. Aprili 21 mwaka 1966, Haile Selassie alitembelea Jamaica na kupata mapokezi makubwa sana kutoka kwa marasta. Moshi wa bangi ulitanda kila kona kama alama ya heshima ya waumini wa imani hiyo. Bangi kwa marasta inatumika katika kuabudu na tahajudi, yani meditation. Unajua, ili kufanya meditation vizuri unahitaji utulivu wa akili, yani kusahau matatizo yako yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Bangi inasaidia sana katika hilo, lakini kumbuka kwa Tanzania huo mmea ni haramu, usivute ganja. Wengi walioivuta haikuwaacha salama. Haile Selassie aliamini katika kuiunganisha Afrika na Waafrika. Alinunua ndege ya kwanza mwaka 1920 na ilitumika kuwasafirisha wapigania uhuru wa Afrika kwenda kudai uhuru kwa wakoloni. Leo ndege za Ethiopia zimeiunganisha Afrika na dunia. Nenda kila kona ya dunia utawakuta Ethiopia Air. Mpaka sasa wana zaidi ya ndege 79. Lakini yeye ndiye muasisi wa Umoja wa Afrika na mkutano wa kwanza ulifanyika Addis Ababa mwaka 1963. Akawa mwenyekiti wake wa kwanza kabisa. Nelson Mandela alisema kushikana mkono na Haile Selassie ni sawa na kushikana mkono na historia ya Afrika. Lakini pia kipindi cha utawala wake aliwapa fursa maelfu ya vijana kusomea nje. Wakarudi na fikra za kumpindua aliyowasomesha kwamba wanataka mabadiliko yale yale ya vijana wa Nyerere waliomwambia heri mkoloni kuliko utawala wake. Hizi fikra tegemezi zinatoka wapi Afrika? Mbona wazee wetu walikuwa na fikra huru mpaka kumpiga mkoloni? Rastafari wa kweli hana fikra tegemezi, ndio maana hupenda kujiajiri. Hata Walter Rodney, yule mwandishi wa How Europe Underdeveloped Africa, anakiri kwamba marasta ndiyo jamii pekee ya watu weusi wanaojitambua na wenye juhudi katika kujitegemea. Wamejikomboa kutoka utumwa wa akili. Marasta wengi wanafanya kazi za mikono, yani sanaa na muziki. Hawaamini katika kuajiriwa kwa sababu waajiri wengi ni wanyonyaji kama Mababilon. Mwaka 1974 Haile Selassie alipinduliwa na kamati ya kijeshi iliyoitwa Derg ikiongozwa na Haile Mengistu Mariam. Baadaye walimuua, ingawa Marastafari hawaamini kama alikufa. Rastafari never die. Wanaamini Rasta akitoweka anazaliwa katika nafsi nyingine, tena hapa hapa Zion. Huwai ni zawadi kutoka kwa Mungu, hivi hawezi kutunyang'anya. Hawa jamaa na wakubali sana katika kujenga hoja. Jabres I and I Rastafari. Marasta wanatumia I and I kumaanisha I and you. Hawatumii you kwa sababu ni ishara ya kibaguzi. Wanaamini katika I am because we are. Dujo, hapana chezea wa uamba ise. Ni ngumu sana kuelewa hawa jamaa hasa kama umeshiba imani za wazungu waliotufundisha wazee wetu waliokufa ni mizimu na wao malaika. Makaburi yetu ni matambiko na ya kwao ni makumbusho. Miungu yetu mashetani, ya kwao ni Mungu. Wakatuletea Mungu wao, lakini wakaenda kumfungia kanisani na msikitini. Ili ukutane naye lazima uende ukiwa msafi na kiingilio, tena mara moja kwa wiki. Ukionekana makaburini unaitwa mchawi. Wao wakionekana makaburini wanaadhimisha. Tunaogopa hata kusafisha makaburi ya wapendwa wetu, na wakati makaburi yao yanapigwa mpaka deki.
Sisi tukizika ndo basi haturudi tena kumtembelea marehemu kwa sababu ni mzimu. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Rasta hakati nywele kwa sababu nywele ni sehemu ya akili na utambulisho wa Uafrika, maana mzungu hawezi sokota rasta. Marasta wanaamini Rastafari wa kwanza alikuwa Samson. Samson alivyoruhusu nywele zake kuguswa tu nguvu zikamwishia. Yawezekana hata ujinga uliozagaa kwenye jamii zetu ni sababu ya kukata zungu, sijui. Lakini swala la nywele liko kibiblia. Walawi 21 mstari wa 5 unasema, wazawa wa Aaron kamwe wasinyoe upara kuomboleza, wala wasikate pembe za ndevu zao, wala kujichanja chale mwilini. Hawa watu wanatumia sana Biblia, hasa Agano la Kale kujustify imani yao. Rastafari anaingiza mistari mitatu kila siku kichwani. Marasta pombe wanaita supu hivyo. Hawaitumii kwa sababu pombe ikikaa mwilini inadhoofisha mwili na akili na pia hushawishi maovu. Lakini pia hawali nyama. Moja ya sababu ni kwamba nyama inasababisha hasira. Unapomchinja mnyama, ile hasira na maumivu huamsha nyongo na kusambaa mwili mzima. Ndio maana wakati unamchuna, unaweza ona nyama zake kuna mitetemo fulani hupita. Hiyo nyama ikiingia ndani ya mwili wa binadamu, mitetemo ile huamka upya. Kuna wakati utasikia kuna vitu vina vibrate mwilini na hiyo ndio huwa mpaka kwenye ubongo na kumsababisha mtu hasira za mara kwa mara. Labda ndio maana jamii nyingi za wafugaji ni makatili sana. Watafiti, tukatafiti hilo jamani. Yapo mengi mazuri kutoka kwa Rastafari, lakini tumelishwa sumu kwamba Rastafari ni uhuni. Nasikia hata Mzee Nyerere kidogo anaso kwenye huo mtego pale alipokataa kumpa mkono Bob Marley ile siku ya uhuru wa Zimbabwe. Lakini Bob aliposimama kuperform kile kibao cha Africa Unite, Mzee Nyerere alisimama na kwenda kumpa mkono. Halafu Bob akamzingua kiaina pale. Akampa salamu ya kipepsi maana alikuwa anapiga uzi. Nyerere akamwambia ukitoka Zimbabwe kijana upitie Tanzania. Bob akasema ah, ratiba imebana mzee, mpaka next time. Sina uhakika sana na habari hizi. Labda mliokuwepo mtusaidie jamani. Unajua kizungumkuti cha Afrika ni kutotunza kumbukumbu. Unafikiri kwa nini matajiri wengi wakifa na utajiri wao unakufa? Ni kwa sababu hawaandiki. Hivyo anayerithi mali zake huanza upya na kuishia msituni. Miaka 8 baada ya utawala wa Haile Mariam kupinduliwa ndo iligundulika kwamba Haile Selassie aliuawa na kuzikwa chini ya sinki la choo. Serikali ilikusanya mifupa yake na kuiweka kwenye box. Juu yake wakaandika don't open, wakijadili waifanyeje. Alikuja kuzikwa mwaka 2000. Katika uhai wake alibahatika kupata watoto 7 ambao wote hawapo duniani. Siku moja tutaangazia watoto wa viongozi wetu wa Afrika. Wako wapi, wanafanya nini, akili zao zikoje, ili tuone kama mtoto wa nyoka ni nyoka au nyoka aweza zaa kenge. Jah bless I and I Selassie, Jah Rastafari. E bwana, hivi ndivyo Marastafari huamini. Na huyu ndio Haile Selassie.